Kenya inaendelea kuomboleza kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu mwaka 2008 hadi 2013 na kiongozi mkubwa wa upinzani nchini humo. Namzungumzia Raila Odinga aliyefariki siku ya jana huko India Oktoba 15, 2025. Moja ya wasanii ambao wametembelea familia ya Odinga tangu taarifa za msiba zitoke nchini humo ni pamoja na mchekeshaji mkubwa Eric Omondi ambaye amefika na kumtembelea mke wa Raila Odinga kumpa pole na familia kwa ujumla. Lakini pia alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari huko Kenya kuzungumzia namna ambavyo alikutana na Raila Odinga na mapenzi yake kwake.
Raila, my first encounter with Raila ni kitambo sana nikiwa high school, nikimperformia. Kumbuka the first time ilikuwa kwa kina Mudavadi. That's the first time nilisalamia baba hivi and he became a father figure to me. Some of us tunafuata footsteps zake, tunamwangalia kama mentor and Kenya has lost a liberator, a fighter, a legend, an enigma. Na I want to say pole sana to Mama Ida, to my brothers and sisters, watoto wa Raila, to the brothers of Raila himself and the family of Raila. Tunasema poleni sana. And Kenya has lost a legend, yeah? Last time I talked to Raila ilikuwa birthday ya Ida. Nilipigia Ida nikimuimbia happy birthday, akasema, "Yeah, Mos Baba Eric hujakuja party, unajifanya Rambo, so wewe ndio commando, wewe ni starring, unakosa party ya Ida. Tafuta nini Ida sasa ako 26." So akaniambia hizo vitu, nikaimbia madhe, na that's the last time I spoke to Raila.